Haya, nikirudi kwa maneno ya Hustler Fund. Mimi nashangaa sana Ruto akiingia kwa uongozi. Kitu yenye alisema ya kwanza, alikuwa ametenga pesa kwa vijana. Hata si kwa vijana, kwa Wakenya. Lakini mahali ilifika akakuja akatoa system, kitu inaitwa Hustler Fund. Hiyo Hustler Fund, wewe ukope 500, utumie 500 ikiwa full. Unakata, unaambiwa kuna saving unaseviwa, inaseviwa 30 bob. Sasa hiyo 30 bob iko saving. Na hii 500 amekupatia tena, anataka kudai. So sasa ile Wakenya walikataa kulipa hiyo pesa, nimeshangaa kuona leo ati sasa hii mpaka wanaingia mpaka kwa M-Pesa ya mtu. Hiyo si wizi? Mtu anaweza ingiaje kwa M-Pesa yako akutolea pesa ati anajilipa Hustler Fund? Unaambia mpaka airtime ikikaa nini, credit ikikaa vibaya wanachukua. Ndio kwa sababu mimi nilipenda Starlink kwa sababu moja, Safaricom si watu wa kufanya nao kazi. Mbona wanatumika style yenye wanatumika, wanatumika vibaya? Wewe ulipiga, kama mtu anajua vizuri alipigiwa kura na akapita. Mbona alete maneno na kuibia Wakenya? Unakopesha mtu 500, unamkata 30 bob, tena unamsevia na hiyo 30 bob mwenyewe haoni mahali umeisave. Na tena ukilipa unataka umlipe 500. Baada ya kufanya kazi ya kuongeza unafanya kazi ya kutoa. Alafu unapata wajamaa wa bodaboda wakina Oparanya ndio wanasema wanajua system ya kufanya nini? Ya kudai hiyo pesa. Ndio hiyo wamepata. Wanaingia kwa M-Pesa ya mtu, wanachukua pesa. Unaingiaje kwa M-Pesa? Hiyo si ni kuibia Mkenya direct. Kwani mmekopa maloni, mmekopa maloni, mmekopa maloni, mkaona sasa ati mmeenda loss ya 7 billion. Ati kwa kwanza la mmepata tu 13 million. Sasa mmechukua system ya kuingia kwa simu za watu mkichukua pesa. Mimi naambia watu sasa, kama ulikopa na Safaricom, nunua Airtel. Fungua Airtel Money. Save huko pesa yako. Safaricom si watu. Safaricom kitu ya kwanza wao ndio wametumika sana. Kwa hawa vijana wenye waliuliwa nini Githurai. Hawa Safaricom wenyewe ndio wametumika na hapa Kware. Juu information, kabla information wewe uko na information imeshafika DCI. Ndio ukapata Starlink ikakuja na system. Heri hata kama unaongea iende kwa satellite direct. Si kwa Safaricom. Safaricom moja hii ndio imefanya watu wengi wamepotea. Ukienda watoto wa Endarasha Academy walipatikana Uganda, lakini hiyo serikali haijai shughulika. Na ni Safaricom inafanya hiyo kazi yote. So mimi naambia Safaricom, msione nyinyi ndio mko hapa, nyinyi ndio mtatumika style yenye mnatumika. Wananchi wako na akili. Tuko na line zingine tunaweza tumia kama si Safaricom. Nyinyi mmetuletea Safaricom vizuri, mmekuja na M-Pesa, tunaweka pesa, unakuja unachukua pesa ya mtu, ati unalipia serikali. Na vile Starlink ilikuja mlikuwa mmekataa mwezi mkafanya nayo kazi. Juzi nimeona mnaiomba msamaha. Mfanye nayo kazi. Hiyo ni kazi gani mnatufanyia? Mimi naambia Wakenya, mimi nasema nikirudia kifi yangu. Mimi heri nitumie Airtel na nifungue Airtel Money, ni save huko pesa yangu. Lakini Safaricom si mahali pa kusave pesa. Kama hii ndio imechangia maneno ya Hustler Fund. Mtu anachukuliwa pesa zake kwa M-Pesa kama Fuliza. Sasa wewe unaweka pesa inachukuliwa. Ni wanajua Ruto vizuri. Hata uweke 1000 na ulikopa 500 atachukua 1000. Hakuna kitu kingine wanajua. Alafu mnakuja hapa na malaini za free free. Ukipiga simu kwa Truecaller inaita jina ya mtu mwingine. Mimi hii maneno ya Hustler Fund ilikuwa napiga Safaricom. Na sasa hii mimi nilikuwa natembea nipate mtu wa Safaricom hapa ananiita, ati ananiita ati line free. Ataniambia hiyo line free pia yalipata wapi? Hakuna haja ya kubombeleza watu. Mimi kama tuseme, mimi hata naambia vijana kama ulichukua ya Hustler Fund, chukua laini ya Airtel, fungua Airtel Money. Wachana na hao watu wa Safaricom hawa. Nunua bundle hata hujakaa nayo hata 2 minutes, wameshainyonya. Sasa pia wamekaa mahali wamejua hata tukichukua tukikata hii Hustler Fund, tunajua vizuri tuko na ka profit ketu mahali.
Mimi nataka kuambia Ruto hivi vizuri. Heri mimi nifungue Airtel Money. Hata Telkom iko. Hata tunaweza zifungua na tukue tuna save huko pesa. Ukitaka hata ingia kwa mabanki. Kama uko na cooperative najua ataingia huko. Kama uko na Equity ataingia huko. Hata utatafuta mbinu, Safaricom inajua vizuri hata ukiweka saving. Wao wanajua pesa yako yenye umeweka. Hata unaweza kuchomelea kwa M-Shwari, wapatiane kwa government. Hii si jokes bana. Hao watu wa Safaricom wanatubeba ufala. Mimi nalia sana sana, mimi naongelea Safaricom. Wacheni kutuletea laini za free na kumbe nyinyi mnajua chenye mnafanya. Laini ukipiga bado jina yenye umerejesha hauipati kwa Truecaller, unapata jina ya mtu mwingine. Wewe ni mwanaume na unasikia jina ina mtu anakuuliza wewe ni Njeri. Na hiyo ni Safaricom. Hizo laini zimetoka wapi? Wamechukua zile zenye watu walitumia, wanakuja wanatuuzia sisi, wanafunga wanatupatia. Sasa mtu amekopa naye Hustler, tena ndio wenyewe tena ndio hao wanakuja wanaichukua. Hata wanapatia government. Mimi naambia tu Ruto ukweli, heri nitumie Airtel na hata ndio niko nayo, na hata nilifungua nayo Airtel. Na mimi pesa yake yenye nilikopa sikukopa kwa Safaricom Hustler, mimi nilikopa kwa Airtel. Na hiyo laini vile nilikopa na nikatupa. Utafute mahali nilitupa uende utoe hiyo pesa. Mimi si hapa sipigi TikTok. Mimi nasema ukweli juu serikali imefika mahali imefika na Safaricom wanatumia watu ujinga. Mimi nataka kuambia Ruto nikirudia, mimi nilichukua Hustler Fund. Na hiyo Hustler nilichukua na Airtel. Na nikachukua na Airtel na nika withdraw na nikatupa hiyo laini. So tafuta hiyo laini uende uone kama nilisave hapo pesa utoe. Saving yangu bado wewe ndio uko nayo na kudai deni. Wewe sasa ndio unadai deni. Juu ulinipatia 500 ukakata that bob. So kama unataka mnanyang'anya watu kwa M-Pesa ati Hustler Fund mnaamua kunyang'anya huko, wanyang'anyeni, lakini mimi naambia Safaricom, msione nyinyi ndio mko, nyinyi ndio hii Kenya, nyinyi ndio kila kitu, nyinyi ndio network kila kitu. Mimi nawaambia tena nikirudia, hakuna kitu mnasaidia wa Kenya. Sasa mimi sisemi ati sasa Ruto vile ni mwizi, pia nyinyi ni wezi. Ruto akiibia huku na nyinyi mnaibia wa Kenya. Mtu umekopa nini? Umekopa kwa Jahazi 20 bob, wanakata 2 bob. 2 bob inaenda wapi? Alafu wanataka walipe 20 bob. Hiyo si kitu ya kubombelezana na hao watu wa Safaricom. Kama wameamua wametumika hii maneno ya serikali kuingia kwa M-Pesa ya mtu kutoa Hustler Fund. Hiyo kitu, my friend, wacha niwaambie ukweli, mimi line yangu natumia Airtel Money. Airtel Money ndio naenda kutumia. Siwezi nikatumia laini yenye najua mtu amenidanganya hapa, laini ni free, amenipatia 70 minutes, tena ndiye amenipagia mimi kunipora kwa M-Pesa yenyewe. Kumaanisha mimi nikichukua hiyo laini nitumie hizo 70 minutes zenu na nitupe hiyo laini. Ndio tuone kama nani ataenda loss.